Naam, hapa ni katika mji wa Kitangari, nyumbani kwa Dr. Yahaya Nawanda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kubwa lililotukutanisha hapa ni dua ya pamoja, ikiwa tunaamini kuwa waumini wa dini ya Kiislamu kwamba siku ya Ijumaa ndio siku ambayo maombi yakiombwa yanapokelewa kwa haraka na Mwenyezi Mungu. Na sasa hapa wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya ya Newala wamekusanyika kwa niaba ya kuomba dua hiyo ili kumwombea Dr. Yahaya Nawanda ili aweze kukaa sawasawa kutokana na mazila ambayo yamemkuta siku za hapo nyuma. Mimi ni Heri Abdalla na hii ni Chivihi Media. Nikusihi kusubscribe, kulike, share na comment YouTube channel yetu. Sasa hapa tunakwenda kuzungumza na wananchi mbalimbali akiwemo mwenyewe Dr. Yahaya Nawanda, analizungumziaje sakata hili au yeye alilipokeaje?
Kitu kikubwa leo tumepitisha dua kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo au mitihani ambayo ilimkuta. Kwa hiyo sisi tunamshukuru wala tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawashukuru Watanzania kwa maombi yao, na vile vile tunashukuru serikali na mahakama kwa kutenda haki, kwa kujua ili jambo alikuwa na ukweli. Hicho ndio kitu kikubwa. Na wanakitangari pia wote wanashukuru kwa serikali na mahakama kwa kutenda haki kwa jambo hili, kwa sababu watu wote wamefurahi, kwa sababu ni kijana wao mpendwa. Kwa kila mtu sasa hivi ana furaha na wanamwombea dua zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Pia wanamshukuru pia Mama Samia kwa vyombo vyake vya serikali vinavyotenda haki kwa ajili ya wananchi wake wa Tanzania.
Niko hapa leo katika kushuhudia tukio hili la kushereheka katika tukio la ndugu yetu Yahaya Ismail Nawanda. Kwa kweli tukio lenyewe tangu linatokea, tulivyolipata wananchi wote tulihuzunika sana, wanakitangari. Kwa kweli tulikosa amani, tuliguswa sana na hili, na mpaka siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 11 tukio lilivyomalizika, wote tulifurahi na wananchi wengi tulipiga vigelegele, tulikusanyika na tunaishukuru sana serikali na mahakama yake na uongozi mzima. Kwa kweli wananchi tuliguswa, lakini tumefurahi sana. Tunakushukuru Mama Samia, uongozi wako ni bora zaidi. Mungu akujalie katika kutenda haki, na serikali kwa kweli imefanya haki.
Tumekuja hapa kwa ajili ya dua ya Dr. Yahaya Nawanda kwa tatizo kubwa ambalo lilimkuta kule Simiyu. Kwa sisi watu wa Kitangari tumekuja na tulimepokea na tumekuja kumpokea ndugu yetu wa Kitangari kwa mapenzi makubwa, kwa sherehe na vigeregere na kuomba dua ya pamoja kama familia. Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kupitia dua hii ambayo wanakijiji wengi wamekuja, watu kutoka sehemu mbalimbali kuja kumsapoti Dr. Yahaya Nawanda kwa hiki ambacho kimetokea. Na pia niseme kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Tuseme Mungu ametenda kwa jambo lake ambalo lilikuja kumtokea kule Simiyu. Tulikutana na changamoto nyingi sana. Binafsi yangu mimi nilikuwa mmoja katika ile kesi, niliwepo katika ile kesi tangu inaanza mpaka mwisho, wakati niko pale Mwanza, Dodoma, niko Mwanza. Nimeona vitu vingi sana kupitia hii kesi. Kwa hiyo tuseme tu kwamba hii kesi sasa hivi imeisha, tunamkabidhi Mwenyezi Mungu na dua yetu sasa hivi tumeshaipiga. Kwa hiyo tunasubiri mambo mengine yaendelee.
Kwa kweli tuliposikia tatizo lake, familia nzima tulikosa amani, tukazidi kufanya dua kila siku tukiomba ndugu yetu afanikiwe kuwa huru. Kwa kweli tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na mahakama kwa kutenda haki, na hatimaye leo hii ndugu yetu tuko naye pamoja hapa Kitangari, tunafanya dua na tunashukuru Mungu kwa mema yote.
Leo nashukuru pia watu ambao wamefika hapa Kitangari kuja kuonana na sisi na tukaifanya hii shughuli ya kuweka ubani, kushukuru kwa haya yaliyotokea, kwa sababu ninajua kama wana Kitangari, Newala yote, mkoa wote wa Mtwara, au tunaweza tukasema kanda kusini, tulikuwa tuna huzuni sana na hili jambo ndugu yetu lilipompata. Na ndugu yetu aliposhinda tarehe 29 ya mwezi wa 11 mwaka huu, tumeshukuru sana na tulipiga vigelegele na tulitamba sana usiku ule, ingawa ilikuwa imetokea asubuhi lile swala, lakini watu tulitamba mpaka usiku. Kwa hiyo familia ya mzee Nawanda na mama Nawanda inashukuru sana na inaonekana kabisa shukrani yao, kwa sababu watu waliotukuta hapa leo kwenye tukio hili wanatuonyesha kama wao wako pamoja na sisi. Kweli walikuwa na majonzi. Kwa hiyo tuna furaha sana kitendo hiki cha ndugu yetu Yahaya kuja hapa na tukamuona ana kwa ana.
Basi mimi nichukue nafasi kuwashukuru wananchi wa Kitangari, lakini wananchi wa mkoa wa Mtwara, mashehe mbalimbali wamejitokeza leo katika siku nzuri, na leo tulitenga siku maalum ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu neema na utukufu unatoka kwa Mungu, na leo tukasema tufanye dua tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila mtihani anaokupa mwanadamu.
Ukiwa mzuri au mbaya, basi wa kumshukuru ni Allah. Kwa hiyo leo tulikaa kama familia, tukaitana wote pamoja baada ya salati Juma, tukafanya dua ya pamoja na marafiki, ndugu zangu na kaka zangu, mama zangu na dada zangu, ambako hapa ndiko ndio nikozaliwa. Kwa hiyo ilikuwa ni dua mzuri na nawashukuru sana, namshukuru shehe wa wilaya na mashehe mbalimbali kutoka Simiyu, mashehe mbalimbali kutoka mkoa wa Mtwara, kutoka Mtwara, kutoka Masasi na maeneo mbalimbali, mashehe kutoka Lindi, mashehe kutoka Shinyanga, kutoka Mwanza pia, wote wako hapa katika jambo moja tu la kufanya dua, na kwa hakika dua imefana na kila kitu, basi tumwachie Mwenyezi Mungu. Mimi nichukua nafasi kuwashukuru sana, na nyinyi ndugu zangu nawashukuru, Mwenyezi Mungu awabariki. Basi tuendelee kushikamana, na nyinyi mkipata na mtihani kama wa kwangu nialikeni, na mimi nitakuja kama mlivyonikimbilia mimi. Leo nimewaona ndugu zangu wa ukweli, na nyie na mmeona umati uliokuwepo mkubwa msikitini na hapa, na ilikuwa ni dua na hatukutoka nje ya dua. Lakini pia tulipata nafasi ya kumwombea Mheshimiwa Rais pia kwa mioyo yetu, ili Mheshimiwa Rais Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, basi ambariki, kwa sababu anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo lengo kubwa ilikuwa ni dua ya kumwombea Mheshimiwa Rais, lakini na dua tu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kutoa shukrani kwa Allah.
Nikiripotia Chivihi Media kutokea Kitangari, halmashauri ya wilaya ya Newala, mkoani Mtwara. Jina langu ni Heri Abdallah.